Bwana, leo niko na simulizi ya Obama na mishe zake za kimapenzi mapenzi mpaka kuja kupata mke. Na wakati huo anapambana alikuwa sio rais, alikuwa ni mtu ambaye wa kawaida tu, ukimwona unaweza ukamchukulia poa tu. Inasemekana kwamba kabla hajakutana na Michelle tayari alikuwa na mahusiano na binti moja aliyokuwa anaitwa Sheila Miyoshi. Obama aliomba muoe binti huyo kama mara mbili, lakini binti huyo pamoja na wazazi wake waligoma. Si unajua tena mtu ukiwa unaonekana wa kawaida kawaida fulani hivi. Ila baadaye Obama alikuwa rais na mara pap Sheila akawa profesa wa chuo kikuu. E bwana, kuna ajuaye kesho. Sheila mwenye asili ya Uholanzi na Japani na aliyekuwa girlfriend wa Obama anasema ndoto za Obama kuwa rais zilianza wakati akiwa na miaka 25. Obama alipoenda Harvard kwa ajili ya masomo ya juu, uhusiano wao ukavunjika, ila wakabaki kuwa marafiki tu. Hata baada ya Obama kukutana na Michelle, wao waliendelea kubaki kuwa marafiki hivyo hivyo. Na ilipofika mwaka 1989 Obama alikutana na Michelle kwenye kampuni moja ya sheria. Michelle akapewa kazi ya kumsimamia Obama, yani katika kampuni hiyo Michelle alikuwa ni mkubwa kwa cheo katika hiyo kampuni na Obama alikuwa chini. Kwa hiyo Michelle alikuwa anafanya kazi ya kumsimamia Obama, lakini muda si mrefu wakaanza kula pamoja na kutembea mjini pamoja, hata wakawa wapenzi. Obama alikuwa anavuta sigara lakini akaacha. Michelle akawa gumzo ya mabadiliko ya mafanikio ya Obama, kwamba tabia ya sigara alikuja kuiacha mara baada ya kukutana na Michelle, kwamba Michelle alifanikiwa kumbadilisha Obama tabia ya kuvuta sigara. Obama akiwa na miaka 28 alikutana na Michelle akiwa na miaka 25 na miaka mitatu baadaye wakaamua kufunga ndoa. Mafanikio mengi ya Obama alikuwa na mikono ya Michelle kuanzia siasa na hata katika masuala ya familia. Ndoa yao imeendelea kuwavutia wengi na wanaendelea kuwa mfano wa kuigwa. E bwana, huyu ni Rais Obama ambaye amepata nafasi ya kuiongoza Marekani, na wote tunaamini kwamba rais wa Marekani ndo rais wa dunia nzima. E bwana, mimi nakukumbusha kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii ambayo unaitizama, na gusa na hiyo alama ya kengele itakayojitokeza ili upate notification pindi tunapopandisha simulizi tamu kama hizi. Ila unaweza kuonyesha ukatushow love kwa kushare linki hii katika social network mbalimbali mbali, kama Facebook, Instagram, also Twitter. Bye bye.